Upande wa Yanga kwenda KMC, wao walitangaza uwanja wa KMC bila bodi kuruhusu, maana yake wao wanaonekana washaweka kuwa juu ya bodi, kitu ambacho hatuwezi kufurahia kuona ligi yetu inaendeshwa kwa misingi ya timu fulani ni kubwa kuliko hata mamlaka ambayo sisi tumeiamini kuiweka.
Michezo, naitwa VICA, hilo ni langu jina bwana. Na kwenye michezo ni mengi ambayo yanaendelea, hususani hapa nchini Tanzania. Tunajua ni mengi sana ambayo yamejiri. Kuna watu wamehama uwanja, kesho ikiwa ni dabi kwa upande wa wanawake, Kariakoo dabi, Simba pamoja na Yanga, kesho KMC Complex kinaumana. Na hapa niko na Lugano Israel kama mchambuzi, tutazungumza naye mengi kuhusiana na haya ambayo yanaendelea, lakini pia kuna watu wamepigwa bani huko. Bani gani wamepigwa, yote utayapata hapa hapa. Tuzungumze na Lugano Israel ili tuweze kujua mengi sana ambayo yanaendelea kunako uwanja wa michezo na burudani.
Safi, inakuwa uko vizuri?
Shwari kwema? Fresh kabisa.
Nimefurahi
Wewe kilichokufurahisha nini?
kujua na wewe.
Haya bwana Lugano, ni mengi ambayo yanaendelea. Kwanza kuna watu wamehama uwanja.
Kwenye kuhama uwanja tatizo ni kwamba ukienda kwenye kanuni kwanza inakataa.
Kanuni inakataa.
Kanuni inakataa kwa maana ya Yanga kuhama kutoka KMC, kutoka Azam Complex kwenda KMC Complex. Unahama kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kanuni ya 9 kuanzia kipengele cha kwanza mpaka cha 8 kinazungumzia haki ya uwanja kwa maana timu inapotumia. Na timu inapokuwa kwa maana ya ligi inapokuwa inaanza, lazima timu iseme uwanja huu ndio uwanja wangu wa nyumbani. Na ukiwa na uwanja wa nyumbani huwezi ukahama kiolela. Kwa Yanga anahama kiolela kwa sababu ya kufungwa. Hakuna timu ambayo haifungwi duniani.
Kwamba uwanja umehama kwa sababu ya kufungwa.
Hebu niambie sababu ambayo inaweza, yaani kwa haraka haraka, hebu niambie sababu gani ambayo imefanya Yanga ama.
Sababu kazungumza.
Yote hayo yanaweza kazunguka, lakini tunachokifahamu ni kwamba Yanga alifungwa na Azam FC, Yanga alifungwa na Tabora United. Hivyo vitu vingine ambavyo vimetokea, sawa, viwe na sababu kubwa sana ambayo bodi ya ligi ambayo ndio wana mandate ya kupitisha kuhama kwa uwanja. Kanuni ya kwanza inazungumzia kwanza sababu za kuhama. Ya pili, ya nne inazungumzia uzito wa shida ya timu ambayo inaweza kusababisha kuhama. Timu inaweza kana nafasi ya kuhama kwenye uwanja wake katika mechi mbili tu. Kwenye kanuni, kwenye kipengele cha 3 cha kanuni ndio kinazungumza hivyo. Kanuni ya 9 kinazungumza kwamba inaweza akatumia, yani timu inaweza akatumia michezo miwili kucheza katika uwanja tofauti. Tutakuwa nakumbuka kuhusiana na Singida Black Stars walienda Zanzibar. Ile walitumia kanuni ambayo inaruhusu katika msimu mmoja kucheza katika viwanja maeneo tofauti na ule uwanja wa nyumbani. Lakini pia ina masharti yake. Huwezi ukatumia uwanja ambao timu nyingine inatumia. Unaenda kutumia pale ambapo uwanja mwingine, kwa maana hakuna timu ambayo inatumia ule uwanja. Bodi ya ligi bado hawajatangaza, kwa maana lazima wajiridhishe kwamba zile kanuni ambazo zinaruhusu timu kuhama kutoka kwenye timu nyingine, kutoka kwenye uwanja moja kwenda mwingine, lazima ziwe zimekidhi, na sababu ambayo itasababisha wakahama kutoka KMC kwenda kutoka Azam Complex kwenda KMC lazima iwe sababu nzito. Pengine mkataba umevunjika kule, pengine uwanja umeharibika, pengine kuna yani kwamba mpira huwezi kuchezeka. Lakini lazima Yanga pia waende wakasome hicho kifungu ili wasaidie kwamba hata wakihukumiwa vibaya, yani tofauti na bodi ya ligi, kwamba watakuwa wana haki, kwa sababu nje ya hicho ambacho wanaweza kakiandika tofauti, sawa, lakini watu wajue kwamba wanafahamu kwamba Yanga ilifungwa na Tabora United, ilifungwa na Azam FC, ndo sababu ya wao kuondoka pale. Haiwezi kuwa sababu yenye nguvu.
Okay, licha ya kwamba bodi ya ligi hawajatangaza mpaka hivi sasa, lakini pia tumeona wameenda kukagua uwanja. Je, huku kwenda kukagua kwa uwanja, unaweza kaenda kwenye eneo ambalo sio la kwako kweli ukaenda kwa ajili ya kwenda kulifanyia ukaguzi?
Inawezekana pengine walitoa taarifa ya kuingia kwenye ule uwanja, lakini mimi naamini hizi timu za Simba, Yanga huwa wanatumiaga nguvu walizokuwa nazo, yani kuvifanya vitu vingine viwe simple. Inawezekana walivamia tu pale kwa sababu wale pengine KMC wakaona basi tutafanyeje, kwa sababu ndani yake labda kuna Usimba, kuna wengine, kuna Yanga, kaona bwana yaacheni tu yaishe. Lakini hakuna kanuni yoyote ambayo inaruhusu mtu kuvamia uwanja na kufanya vitu vyake, hakuna. Umeelewa?
Ndio.
Lakini licha ya hivyo, Inawezekana pia kukawa na walikuwa na uwanja wanaomiliki Yanga, kwa sababu pia timu ya wanawake ya Yanga pia inafanya mazoezi pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana, lakini katika vitu vingine vyote sawa, ukirudi kwenye kanuni ya kuingia kwenye uwanja wa mtu na kujimilikisha kabla ya bodi ya ligi haiwezi kuwa sawa, na mimi nasema hii haiwezi kuwa sawa kwenye kanuni, labda ibadilishwe hizi kanuni ambazo zipo.
Okay, Simba msimu uliopita wamehama viwanja takribani kama vitatu hivi kwa ajili tu baada ya kuona Chamazi si shwari, na wao wakahama viwanja wakaenda Morogoro, lakini Morogoro nako ukawa si shwari, wakarudi tena Azam Complex.
Alafu baadaye kaenda KMC.
Hii huoni kwamba labda Yanga nao wametumia kama nafasi ambayo wenzao walitumia msimu uliopita nao kuweza
Ambacho nimekigundua ni kwamba watu hawasomi kanuni. Yaani watu hawazifuatilii kanuni, ndio maana sometime kinaweza katokea kitu kikawa na taharuki kubwa sana, lakini kumbe kanuni iko wazi tu, na sio viongozi ambao hawasomi na sio wachezaji, sio viongozi wa timu au hata viongozi wa hizi zinazosimamia. Inaonekana watu hawasomi kanuni. Simba walitoka kwanza mara baada ya kuondolewa uwanja wa Uhuru kusimamishwa kwamba hauwezi kutumika tena, itabidi wahame.
Uhuru.
Sawa, wakahamia Azam Complex.
Ndio.
Waliohamia kule wakatoka baada ya kuona kuna baadhi ya vitu walikuwa wanavisema wao kwamba yani kama uwanja hauna bahati wanataka kuhama, wakahama ndo wakaenda Jamhuri kule wacheza mchezo mmoja.
Jamhuri. Ndio.
Simba walivyohamia kule baada ya kufungwa na Tanzania Prison wakasema tunaondoka. Baadaye wakarudi Azam, si ndio?
Ndio.
Azam Complex. Ukirudi katika hali ya kawaida, ukirudi kwenye kanuni ambazo kanuni hizi ndio zilikuwepo msimu uliopita, hakuna amendment iliyofanyika kwenye hizi kanuni zilizopo sasa hivi. Kwa unaanza kuona kwamba inawezekana viongozi ambao wapo katika hizi nafasi, hizi kanuni hazipitii mara kwa mara. Kwa scenario unapotokea yoyote, huwa hawahangaiki kwenda kuangalia kanuni nasemaje. Sawa? Mimi ndo nimeanza kuifuatilia hii kanuni. Nimeenda bodi ya ligi, nimeenda sehemu gani, nikaambia hii kanuni, kuna kanuni hapa, kuna vipengele ambavyo vinasema Yanga hawezi kuhama kutoka kule complex, kwa maana ya Azam Complex kwenda KMC.
Okay.
Kwa sababu gani? Hizi kanuni watu wanakaa, yaani unawezekana wanaongoza, lakini wanaona usimpo tu kwa sababu ya Yanga au Simba wanawalazimisha. Simba inawezekana waliwalazimisha kweli bodi ya ligi, hawakwenda kudigi kwamba kanuni nasemaje. Unajua kanuni zipo nyingi, si ndio?
Ndio.
Sasa uende moja kwa moja kaangalia kwenye kanuni, pengine tayari umeshatoa maamuzi na bwana bwana, ngoja liende.
Kasome na vipengele.
Umenielewa? Lakini hatuwezi kuruhusu kwa sababu jana uliibiwa na mtu. Sawa, aliiba alipitia dirishani. Leo anaiba mtu mwingine, asema mbona mtu mwingine alipita hapa paliiba. Kwa hiyo tutumie haki ya mtu aliyeiba aliyetangulia kwa kumpa urais ambaye tumemuona. Kwa sisi ambao mfano mimi tayari sasa hivi nishaanza kuwa na ni mtu ambaye nishaanza kuwekeza sana pia kuzifahamu kanuni na vitu kama hivyo. Ndio maana nikatoka na kuzieleza hizi kanuni kwamba ndani ya kanuni fulani Yanga kutoa taarifa kwamba tunahamia KMC. Kwanza ni kosa, ni kudharau bodi ya ligi kwa sababu hawakupeleka kwanza barua ndio watoe hizo taarifa. Hawakupewa taarifa kwamba mnaweza mkautumia uwanja ndio mkajimilikisha. Kwa Yanga, unaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ndani ya Yanga, kujitangaza kwenda kufanya vyote hivyo, tusubirie bodi ya ligi wakitangaza sasa. Wakishatangaza kwamba bwana tumieni uwanja wa KMC, tutaenda kuwauliza pia, kwa sababu kila kitu tutaenda kukiuliza. Wakitangaza tu kwamba bodi ya ligi Yanga wanatumia KMC, tutauliza tuambie kanuni inasemaje na hoja ya Yanga zilikuwa ni nini, kwa sababu itabidi watuambie tujue kama kuna uzito kama kanuni inavyosema au ilikuwa na uwepesi, kwa sababu sije kaonekana hata Tanzania Prison siku wakifungwa goli 3 katika uwanja wao nyumbani wakahamia Dodoma au wakahamia Kigoma, kwa bwana sisi uwanja wa kwetu hatuna furaha nao. Kufungwa ni kitu cha kawaida. Mbona Madrid amefungwa,
Madrid kala kwa nne kwake mwenyewe nyumbani
nini Barcelona amefungwa, Manchester ndo kama kawaida yao, mbona wahame Old Trafford?
kabisa.
Lakini Yanga itabidi fikia hatua wawe na uwanja wao. Maneno ambao wanaenda kuwatamka kwa maana kwa kuwatamkia vibaya uongozi wa Azam. Kwanza uongozi wa Yanga itabidi utoke kombe radhi. Hiyo kitu natakiwa kuomba radhi kabisa. Na kama ni kitengo cha habari cha Yanga ndo kimejimilikisha kutoa ubunifu wao kwa staili ile na kutoa maneno kwa staili kama ile, wameboronga. Yanga ni taasisi kubwa sana ise. Ukubwa wa Yanga unaunganisha na taasisi zingine. Kwa Kama afisa habari atatoka kutoa maneno kama yale, kashfa kama zile, haziwezi kuwa na afya kwenye mpira na mahusiano na vilabu vingine. Of course tunasema kwamba kama amesema afisa habari, Ally Kamwe hawezi hata kuomba radhi akaeleweka. Anatakiwa Engineer Hersi Said kwa niaba ya Yanga na mahusiano mazuri na uwanja wa Azam na viongozi wa Azam watoke wakaseme, jamani, tunajua tumekosea, tunaomba tusamehe, ni kitengo cha habari, sisi bwana tuendelee na mahusiano, kwa sababu Yanga hawana uwanja. Kesho na kesho kutwa uwanja KMC umefungiwa, wataenda kuchezea wapi? Watarudi tena pale, si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo utakiwi, wanasema utakiwi kumtukana mamba kabla hujavuka mto. Sasa Yanga bado hawana uwanja, wanaanza kutukana uwanja wa Azam Complex, kitu ambacho mimi binafsi naona kama yani wameenda kwenye mazingira ambayo waenda kujifunga. Maisha hataki kuwa hivyo. Mimi sitaki nikufunge wewe adui yangu bila sababu za msingi. Umeelewa?
Ndio. Okay, unadhani labda hizi timu zetu au vilabu vyetu kukosa viwanja vyao ambavyo wanavimiliki wao wenyewe, kwa mfano kama Simba Arena vile tunavyo au Mo Arena tunavyoona pale Bunju, ukawa ni uwanja sasa rasmi ambao Simba wanatumia kwenye mashindano. Unadhani hivi vilabu kukosa viwanja vyao ambavyo wanavimiliki ndio sababu au ndicho chanzo au kinachochangia yote haya ambayo yanaendelea hivi sasa?
Ya, kama Yanga angekuwa na uwanja tusingesikia haya yote. Na ni kwa sababu tu hivi vilabu pia vimetawaliwa sana, sana na siasa. Siasa tusha kusikia Engineer Hersi Said akizungumza kwamba uwanja utaanza kujengwa mwaka huu, si ndio? Itakiwa uanze kujengwa pale uwanja. Sioni hata kama kifusi kinapelekwa pale. Mimi naona magari tu yanapaki.
Mwaka hujaisha lakini.
Tunaona tu magari yamepaki pale. Mwisho wa siku sasa, hata kama hujajenga bado uwanja, usiende kuwatukana watu na viwanja vyao. Umeelewa? Kajenge wa kwako, alafu weka masharti hayo. Watu wameweka CCTV kamera zao kwa sababu ya usalama wa mazingira yale. Unaenda kufanya vitu vya ajabu. Hiyo CCTV kamera umeenda kuzifunika.
Alafu zisitoke.
Alafu
Habari stop.
sawa, watu wamechukua kamera zao, wamemulika, wakasema ulichotufanyia sio sawa. Alafu una mind kitu gani? Kikubwa ni kwamba ungeenda kuambia bwana, zamani nilikiuka miko yenu, lakini yaishe. Umeelewa? Wewe unaenda kuwatukana, sijui huku kuna nini, sijui kuna mapaka, sijui kuna nini. Haiwezi kuwa sawa. Mimi mwenyewe kwenye masuala ya uandishi wa habari huwa naheshimu sana mipaka ya kuzungumza kuhusiana na mtu, kuhusiana na kampuni. Unajua unapoishusha kampuni Yanga na Simba, Yanga na Simba ni kampuni ambazo zishakuwa na nguvu, sawa? Ni kampuni zenye maamuzi. Yanga wakikusemea kitu kibaya, yani ni kama nusu wa Tanzania wamekuchukulia hivyo. Wakikuchukia Yanga nzima, kuna nusu ya Tanzania imekuchukia. Wakikupenda Yanga au Simba wote, maana yake nusu, yani karibia Tanzania nzima inakuwa imekupenda. Kwa hiyo wao wanaweza kawa ni sababu ya kufanya watu wakaichukia Azam, wakauchukia uwanja wa Azam. Sasa kwa nini ifikie hatua ya kutamka maneno makali kiasi kile wakati wote unataka kujenga mpira wa miguu? Maana yake wameenda kuwashtaki kwa watu kwamba Azam labda sisapotiwe. Kuna makampuni ambayo pengine anashirikiana na Azam. Je, wawaonaje Azam? Umeelewa? Kwa hiyo kitu alichokifanya Engineer Hersi Said itabidi akaombe radhi, akamtafuta hata Popat waongee nao. Nasikia Azam mwenyewe kama uongozi wao kutokana na matukio hayo waliwafuata kwa maana ya wafanyakazi wao wa uwanja wakiwauliza kuhusiana na haya yaliyotokea, imekuwaje imetokea haya. Kwa inawezekana watu wakachukulia kama ni uongozi wa Azam ulikuwa umebariki, lakini kuna watu ambao walishuti, umeelewa? Haikuwa na sababu ya moja kwa moja kwenda kuishuti Azam negative, kitu ambacho hakiwezi kuwa na afya kwenye taasisi yoyote ya mpira wa miguu.
Okay, tukiachana na hili swala la uwanja, Yanga Princess wanatumia KMC pale. Kwa maana tunaweza tukasema kuwa wa kike na wa kiume wote wanatumia dimba moja sasa hivi, licha ya kwamba Yanga bado hawajapewa ile ruksa kutoka bodi ya ligi. Kesho kuna dabi ya wanawake pale KMC. Wewe kwa upande wako tunatarajia tukaone game ya aina gani na uwanja wa Yanga?
Mechi iliyopita.